Akina mama oye! Nimeomba kwenye uchaguzi huu, usijali leo mheshimiwa diwani aliyeko hapa atanisamea, lazima niongee na wanawake wenzangu. Wanawake bomba si bomba? Wanawake kwenye uchaguzi, shikeni nafasi mbalimbali. Msijali nafasi ya udiwani amewekewa nani. Wanawake tunaweza. Mwanamke nenda kachukue fomu, nenda kagombee nafasi ya udiwani, nafasi ya udiwani viti maalum na nafasi zote ambazo zinajitokeza. Wakina baba sasa hivi inabidi wakae nyuma kidogo, wanawake tuonyeshe. Lakini wakina mama, nisisitize upendo. Nikishazungumzia swala la uchaguzi, wanawake sisi tusiposhikana hakuna anayeweza kutushika mkono. Mwanamke, ukiona mwanamke mwenzako anaanguka, chukua kitambaa, mpanguse machozi, mwambie inuka, wewe ni jasiri. Mpanguse mwanamke mwenzako, mtie moyo. Sio wanawake tuna, ukiona mwanamke mwenzako ananyanyuka unasema huyu naye vipi, katokea wapi? Hapana. Wanawake sasa tumeimarika, wanawake tunaweza. Wanawake shikaneni mikono.
Katika kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani siku ya leo ya tarehe 8, tunakumbushwa mambo mbalimbali ambayo ni ya msingi kwetu sisi. Kama cha kwanza kabisa, nilipenda mfahamu ujumbe ambao tunaambatana nao siku ya leo. Tunasema kizazi cha usawa na maendeleo kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Katika kauli mbiu hii inahimiza usawa, usawa katika shughuli zote, na katika kutekeleza huo usawa inabidi tuhakikishe tunazingatia haki za mwanamke. Haki hizo zikiwepo ni pamoja na kumpatia mwanamke haki ya elimu, kuhakikisha haki zote za kijinsia, tunapingana na ukatili wa kijinsia. Na sambamba na hilo, ndugu zetu wa Mkapa Foundation watakuwepo na balozi wetu wa ustawi wa jamii ambaye atakuwepo anatekeleza kipengele hiki cha haki sawa, yani kwa maana ya haki ya mwanamke. Sambamba na hilo, katika mambo yetu mtambuka tunagusia pia huduma za afya. Huduma za afya tunakumbushwa kunakuwa na chanjo mbalimbali, hivyo kina mama ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba chanjo mbalimbali ambazo zinahusu watoto basi tuwe tunawapeleka watoto katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya, lakini pia tuhakikishe tunaenda kliniki ili kuweza kuhakikisha tunakuwa na kizazi ambacho kina usawa kuanzia leo na baadaye.
Mgeni rasmi, kaimu mkurugenzi, peleka salamu za hawa wamama kwa mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Ngorongoro, Raphael Siyumbu kwa jina. Mnafahamu Raphael Siyumbu? Ndio mkurugenzi wa halmashauri aliyekuja simama kidedea baada ya kusikia kilio chenu cha ninyi kubeba mawe, kokoto na mchanga kwa bega, akahamasisha, hatimaye tukadaka sisi Yargibali tukajenga kituo cha afya. Hakuishia hapo. Siyumbu hoye! Hakuishia hapo. Amemleta mbunge hapa, amemleta naibu waziri hapa, amemleta mhifadhi wa Ngorongoro hapa, kesho anaandamana na mkuu wa mkoa wa Arusha hapa.
Kwa siku ya leo, ndugu zangu Watemi na ndugu zangu wa Masai ambao ni jamii za kifugaji, ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba ili tuweze kuwa na kizazi cha usawa, lazima tulipe swala la elimu kipaumbele kwa watoto wa kike na wa kiume bila kubagua. Lakini vile vile ili tuweze kuwa na jamii au kizazi chenye usawa, ni lazima tushirikishe mwanamke au msichana katika ngazi zote za maamuzi.
Maadhimisho haya ya mwaka huu mwaka 2020 katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani unasema kizazi Cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Na usawa maana yake ni kushirikisha wanawake na wanaume kwa usawa ulio sawia. Wanawake safi! Ndugu wananchi, ujumbe huu unalenga kuimarisha usawa wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume na hivyo kumwezesha mwanamke kujikwamua kiuchumi katika jamii. Ili kuweza kufanikisha hili, serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa katika kutetea nafasi ya mwanamke na kuhakikisha kuwa wanawake wanapatiwa haki zao katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na elimu, afya, uongozi, umiliki wa ardhi na kupiga vita vitendo vyote vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia kupitia vyombo mbalimbali vya kutetea haki za mwanamke na mtoto wa kike, ikiwemo vyombo mbalimbali vya serikali kama jeshi la polisi, madawati ya kijinsia, mahakama na halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii na kitengo cha ustawi wa jamii. Mahakama na mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakiendelea kujikita katika kutetea haki za binadamu na uwezeshaji wa vikundi vya wanawake. Ndugu wananchi, dhana ya usawa wa kijinsia ni pamoja na kubuni mikakati mbalimbali ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Katika kutambua hili, serikali iliona umuhimu wa kuondoa riba ya 10% kwa mikopo ya wanawake na asilimia 15% kwa mikopo ya vijana na kuelekeza halmashauri zote nchini kutekeleza agizo hili kuanzia mwezi Julai mwaka wa fedha 2018 na 19. Wanawake oye! Kutokana na serikali kuondoa tozo ya riba kwa mikopo ya vikundi inayotolewa kupitia halmashauri zetu, vikundi vingi vimeweza kunufaika na mikopo hii na kuweza kuboresha shughuli zao za kiuchumi, ambapo kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka wa fedha 2016-17 hadi mwaka 2019-2020 jumla ya vikundi vya wanawake 93 katika halmashauri yetu vimeweza kunufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 280 na laki 5. Kupitia fursa hii, napenda kusisitiza wanawake kujiunga katika vikundi vya vikoba na kokoba